Za Mungu. Kila mtu anahitaji nguvu za Mungu. Sema amen. Kila mtu anahitaji nguvu za Mungu, na tutakuwa tunaangalia umuhimu wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Kila siku. Kila siku unahitaji nguvu za Mungu. Okay. Naomba tuanzie kwenye Isaya 40 pale. Tuanzie pale Isaya sura ya 40 mstari wa 28. Isaya sura ya 40 mstari wa 28. Anasema, je, wewe hukusikia? Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa mbingu, Bwana muumba wa miisho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Angalia mstari wa 29. Maandiko yanasemaje? Huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nini? Sema nguvu. Sema nguvu. Huwapa nguvu wazimiao. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Now, kabla tujaenda mbele zaidi, nataka uone huu mstari wa 29. Mstari wa 29 unazungumzia nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Kwa hiyo kwenye huu mstari wa 29 Mungu anazungumzia uwezo alionao. Anazungumzia nguvu alizonazo. Anazungumzia namna nguvu zake zinavyoweza kutenda kazi. Na kwenye huu mstari anasema huwapa nguvu wazimiao. Manake kitu chochote ukikutana nacho kinakufa, iwe biashara, iwe huduma, iwe ndoa, iwe ni chochote ofisini. Tafsiri rahisi manake kuna nguvu imepungua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Manake kinachofanya kitu kiishi na kiwe na uhai ni nguvu. Kwa hiyo ukiona ndoa ambayo inaendelea mbele, maana yake ina nguvu ndani yake. Ukikutana na biashara inayoendelea mbele, maana yake ina uhai ndani yake. Na huu uhai ni nguvu ya biashara. Ukiona kuna mtu anaongezeka kibiashara, biashara yake inakuwa kubwa kila siku, tafsiri rahisi, ana nguvu. Utakutana na watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuongeza nguvu. Wanaenda kuongeza nini? Wanaenda kuongeza nini? Nguvu. Hawaendi kutafuta chochote zaidi ya nguvu. Wanaenda kutafuta nguvu ya kuongeza utajiri wao. Wanaenda kutafuta nguvu za kuongeza mali. Unisikilize vizuri. Na Ukristo umejengwa kwenye misingi ya nguvu. Maana yake nini? Ukristo bila nguvu za Mungu sio Ukristo. Kwa nini Ukristo unashindwa kutawala kwenye maisha ya watu? Ni kwa sababu wanakosa nguvu. Kwa sababu expression ya Christianity is power of God. Ukitaka kuziona nguvu za Mungu, ukitaka kuona Ukristo mahali, tunapima nguvu za Mungu. Hatupimi washirika wako wangapi. Unanisikia ninachoongea? Ukitaka kujua hili ni kusanyiko la Wakristo, unapima nguvu za Mungu. Shetani anapokuja kutesti kanisa, hatesti chochote, anatesti nguvu. So kanisa la Mungu ili liitwe kanisa linahitaji nguvu. Ili mimi niitwe mtumishi wa Mungu nahitaji nguvu. Kuna wakati naweza nikakaa, sio actually nipo kwenye maombi, lakini nasema Mungu nitie nguvu. Mungu nitie nguvu. Maana yake kuna kitu ambacho nataka kukifunua kilichoko ndani yangu ambacho ndio Ukristo, na siwezi kukifunua kama hakuna nguvu za Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Ninaenda taratibu, at least uanze kunielewa vizuri. Unapoingia kwenye biashara, ukiona mtu wateja hawaji kwako, wanaenda kwenye duka la jirani yako, tafsiri rahisi manake jirani yako ana nguvu na wewe hauna nguvu. Na ndio maana ili biashara yako istawi unahitaji nguvu. Ili biashara yako iongezeke hauhitaji maneno. Sometimes unaweza ukadecorate, ukapamba duka lako, alafu mteja anaenda kwenye duka ambalo halijapambwa. Unaweka na mapulizo mazuri, unaandika na maandishi yanawakawaka kama umeme, lakini wateja hawaji kwenye duka lako, wanaenda kwenye duka la pembeni yako. Unasema basi ngoja nishushe bei ya bidhaa zangu. Unashusha bei. Pamoja na kushusha bei ya bidhaa zako, wanaenda kwa yule yule anayeuza gari. Tafsiri rahisi ni nini? Tafsiri rahisi manake kuna kitu ambacho akionekani ambacho kinafanya huyu mtu aache duka lako aende kwenye duka la mwingine. Na Wakristo wengi wanashindwa kufahamu, kama unaona kuna vitu vinaendelea vya jinsi hiyo, natakiwa niingie mahali nikazitafute nguvu zitakazonifanya watu waje kwangu. Kwa sababu watu hawaji kwa sababu tu wewe ni mzuri, hawaji kwa sababu tu umependeza, wanakuja kwa sababu kuna nguvu, kuna certain aura is surrounding you. Kuna aina fulani ya utukufu umekufunika, kuna aina fulani ya nguvu imefunika. Maana yake kama nguvu ya Mungu itafunika biashara yako, wateja watakuja kwenye biashara yako. Sema amen kama unanielewa. Kama nguvu ya Mungu itakufunika, kuna kijana atakuja kuuliza kwamba nataka nikuoe. Sometimes ukiona hakuna kijana na kuuliza kidole nataka nikuoe, tafsiri rahisi maana yake you lack power. Maana yake umekosa nini? Hitaji la kanisa sio story. Na ndio maana kuna makanisa ambayo unaweza ukaenda ukakuta wanatoa hotuba nzuri, wanajua kuhubiri vizuri, wanajua kupangilia sentensi na maneno, lakini hakuna nguvu za Mungu ndani yake. So utagundua kanisa hilo lina watu wagonjwa wamekaa, kuna watu wadhaifu wamekaa, kuna watu wana matatizo wamekaa, kwa sababu kinachotatua matatizo sio story. Unajua sometimes unaweza ukamsikiliza mhubiri ukasema mhubiri yule anachekesha, lakini mwisho wa siku kuna matatizo yako kwenye maisha yako hayatatuliwi na vichekesho vya mhubiri, yanatatuliwa na nguvu za Mungu zilizoko ndani ya mhubiri. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Watu wanapokuja na maswali kwenye nyumba ya Mungu, maswali yao hayatatuliwi na maneno, hayatatuliwi na story, hayatatuliwi. Listen to me, hata kanisani ukikutana na watu wana matatizo, uasherati unaongezeka. Swali ni nini? Ukiona uasherati unaongezeka, manake kuna nguvu rohoni zimepungua. Manake sometimes tatizo sio kuwatenga watu. Unaweza ukawatenga watu na wakarudi kanisani wakaendelea na dhambi, kwa sababu kinachowatumikisha kina nguvu kuliko kuwatenga. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachoongea. Nataka akili zako zifunguke, uanze kuelewa ya kwamba kinachomtumikisha mume wako ni nguvu za adui, na kwa sababu ni nguvu za shetani, kitu gani unahitaji ili mume wako atoke kwenye utumwa wa shetani, atoke kwenye ulevi, atoke kwenye kuvuta sigara, atoke kwenye tabia za umanizer, atoke kwenye tabia ya kwenda kwa wanawake wengine? Unafanyaje? You need power. Mwambie mwenzako unahitaji power. Mwambie hata kama hajui Kiingereza, mwambie unahitaji power. Lugha pekee ambayo shetani anaielewa sio story. Shetani ana misamiati kuliko wewe. Shetani anaweza akawa mhubiri mzuri kuliko wewe. Shetani anaweza akaomba kuliko wewe. Lakini shetani hana nguvu alizonazo Mungu. Haya. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nataka akili zako zianze kujua ya kwamba kwenye hili tatizo nililonalo sihitaji story. Usiku wa leo nataka nguvu za Mungu zikashughulike na hili tatizo. Kuna matatizo yamekaa kwenye nyumba yako. Nisikilize. Mfano, kuna wanyama kama panya, mende na wadudu wengine wanaweza wakajificha mahali kwenye nyumba. Ukikoka moto kwenye hiyo nyumba, au wanyama wakai.
Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukianza tu kukoka moto, ule moshi unawafanya wale mende, wale panya wawe uncomfortable. Wanaanza kutoka kwenye mashimo, wanaanza kutoka chini ya kitanda, wanaanza kutoka kila mahali walipojificha. Kwa nini wanajificha? Kwa sababu kuna moshi unatoka. Taarifa rahisi ni kwamba kuna moto unakuja mara baada ya huu moshi. Kwa hiyo wanatoka kwa sababu wanajua kuna hatari inaingia. Kuna matatizo yanakaa kwenye maisha yako kwa sababu hakuna moto, kupo kimya. Usiku wa leo ukasema leo naanza kukoka moto. Rakatakaba leketeketekedia rakatakabalaba rakatakaba. Unaenda kwenye ofisi ile ile ambayo ilikuwa haikupi faida, ghafla unaanza kuona kuna vitu vinatokea. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Utaenda kwenye duka lile lile ambalo lilikuwa halipokei wateja, ghafla unaanza kuona kuna wateja wanakuja. Ile ni lugha. Mapepo yanaelewa lugha za rohoni, na lugha ya rohoni ni nguvu za Mungu. So unaweza kuanza kuongea, Baba, katika jina la Yesu naomba Baba. Unajua Mungu haelewi vile unavyojipiga piga, unavyojiweka weka. So pastor kuone kama yani wewe ni remando sata riba baba. No. Unapokuja kudili na matatizo, you know at this time natakiwa kujicharge. Hapa ninapambana na shetani, sipambani na mende, napambana na shetani, sipambani na panya, natakiwa kujicharge. Rakata. Wakati listen, yule mwenzako ambaye amechukua mme wako, alienda kwa mganga, alichinja mbuzi, alitoa kafara, mme wako amefungiwa. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisani, nikamwambia kuna eneo moja Afrika Kaskazini, kuna eneo, kuna mto. Kwenye hilo eneo la mto kuna mti. Nisikilize vizuri. Alafu kwenye hilo eneo watu wanapoenda wanaenda na makufuri. Wanaenda na nini? Na makufuri. Akienda pale anaenda labda anaenda kuagua au kufanya chochote, alafu akimalizia anafunga hicho kitu. Unanielewa? So hilo eneo lina makufuri mengi. Umenielewa? Pale ni watu wamefungwa. Hatima za watu na ukishamaliza kulifunga ile kufuri, unachukua ile funguo unaitupa kwenye mto. Umenielewa? Maana yake kama ni mme wako amefungwa, amefungwa milele, funguo iko wapi? Kwenye mto. Kama ni biashara yako imefungwa, imefungwa, funguo iko wapi? Mtoni. Kama ni tumbo lako limefungwa, limefungwa, alafu jamaa katupia funguo wapi? Mtoni. So wewe huku unahangaika, unasema mbona biashara haiendi? Kumbe kuna jamaa alifunga. Wewe duka lako unaliona liko wazi, lakini wenzako wakiwa wanapita wanaona duka liko limefungwa, wanaenda. Sio wanasema mbona wananipita, hawaoni bidhaa hii ninayo, wanaenda kwenye duka lingine. Hawaoni mbona lile duka lina wateja. Unakuta duka limejaa wateja, alafu duka lako liko pembeni, halina hata mteja mmoja, na watu wanang'ang'ania kwenda kwa yule duka. Wanasema nipe, na wanasubiria. Umeshamhudumia wewe, ondoka haya. Njoo, njoo sogea wewe. Watu, why? Mbona mi duka langu liko wazi? Kumbe katika ulimwengu wa roho watu hawaoni duka lako liko wazi, wanaona duka lako limefungwa. Wakati wewe unalalamika mbona siolewi? Yaani mtu akikuangalia hivi kumbe umeshafungwa. Yaani mtu akikuona hivi anakuona kama mke wa mtu. Mpaka siku anakuuliza sasa, nilijua siku zote kama umeolewa. Sasa bwana sijaolewa bwana. Kuna mtu anaweza kafikiri ni jambo la kawaida, kumbe katika ulimwengu wa roho watu wakikuangalia umekuwa padlocked, umefungwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa imagine aliyekufunga amekufunga na funguo katupa mtoni. Kinachokutoa pale sio story za mchungaji. Kinachokutoa pale sio story za padri. Kinachokutoa pale sio maneno yaliyopendeza yanayokuonesha kwamba yanapenda. No, kinachokutoa pale ni nguvu za Mungu. That's why kanisa halihitaji story, kanisa linahitaji nguvu za Mungu. Kwenye kizazi cha mwisho, listen to me, hautachomoka kama unataka kuwa mtu wa story, utachomoka kwa sababu ya nguvu za Mungu. Hey, hey, hey. I don't know, kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Unachokihitaji sio maneno. Paulo anaambia Wakorinto, anaambia nilipokuja kwenu sikuja kwa maneno ya kushawishi akili, sikuja kwa maneno ya story, sikuja kwa hotuba nzuri, sikuja kwa maneno ya hekima. Anasema nilikuja kwa dalili za roho na nguvu. Kwa dalili za nini? Za roho na nguvu. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima za kibinadamu, isiwe katika maneno ya kibinadamu, bali imani yenu iwe katika nguvu. Sometimes anajua, oh, pastor wetu huwa ana preach vizuri, anahubiri. No, sio habari ya kusema ana preach vizuri, ni habari ya nguvu. Sio habari ya kusema unajua nikienda ile kanisa nafurahi. Je, kila ukienda kuna nguvu unakutana nayo? Na nisikilize, kama kutakuwa na nguvu imeingia kwenye maisha yako, tutaona matokeo kwenye maisha yako ya kila siku. Tutaona matokeo kwenye ndoa yako. Tutaona matokeo ya ile nguvu iliyoingia kwenye maisha yako, kwenye biashara yako. Tutaona matokeo kwenye ndoa yako. Tutaona matokeo kwenye huduma yako. Tutaona matokeo kwenye afya yako. Kwa hiyo tukikuangalia, you are the testament of the power. Wewe ni ushahidi wa nguvu ulizonazo. Kwa hiyo kama unaugua, inaonesha kuna nguvu gani iko kwako inayokutawala. Usiku wa leo jifunze kwamba Mungu, inamaanisha mimi ninaugua, maanake kuna nguvu isiyo ya kwako iliyoko ndani yangu. Sitatoka hapa mpaka nguvu za Mungu zimenigusa. Sitatoka hapa mpaka biashara zangu zimebadilika. Sitatoka hapa. Sometimes unajua ukiangalia hivi watu wanakuona mama, binti una miaka 25, mama. Ndio maana hawakuoi. Vijana wanaenda kutafuta mabinti wengine. Wewe unabaki kanisani unaimba pambio, kumbe umevalishwa sura ya bibi fulani. So unatembea, unajua mimi nasali pale CRC, kwani wewe unionagi? Sasa nakuonaga. Tatizo sio kukuona, tatizo wanakuonaje? Unaonekana lakini unaonekana ni bibi. Unaonekana lakini unaonekana ni mzee. So tatizo sio kuonekana, tatizo unaonekanaje. Tatizo sio umeolewa, tatizo mume wako anakuonaje. Sometimes mume wako anaamka usiku anakuangalia, ila kama amezeeka ni miezi 3 tu, je, miezi 6 itakuwa? So mume wako anaanza kutoka nje ya ndoa sio kwa sababu anapenda, ila kwa sababu kuna sura unayo na sura inaonyesha umezeeka. Katika jina la Yesu aliye hai, kuna watu mnarejeshewa sura zenu leo katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu sura za biashara yenu zinarejeshewa leo. Milango iliyokuwa imefungwa kwenye ulimwengu wa roho inaenda kufunguka katika jina la Yesu aliye hai. Nasema milango inaenda kufunguka katika jina la Yesu aliye hai. Kwanza amen katika jina la Yesu. Nisikilize kitu kimoja. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuna habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete. Maandiko yanasema alikuwa kiwete tangu kuzaliwa. Na maandiko yanasema yule jamaa alikuwa amewekwa mlangoni. Nisikilize, ni hekaluni. Aliwekwa wapi? Hekaluni. Alafu namba 2 wapi? Mlangoni. Kwa tafsiri rahisi, maana yake mchungaji alipokuwa anapita alikuwa anamuona. Makuhani wakati wanapita walikuwa wanamuona. Na jamaa alikuwa very serious, anaomba. Alijua hili kanisa halina nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kitu pekee wanachoweza kunisaidia ni pesa. Maana yake hapo kulikuwa na tatizo. Maana yake mpaka tatizo la yule jamaa lilitambua ili hekalu halinaga nguvu za Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Okay. So makuhani wanaingia, wanatoka. Jamaa ameketi mlangoni anaomba sadaka. Mkishamaliza kutoka kanisani nipeni na mimi. Oh. Wanapita pale watumishi wa kanisa wamevaa makanzu na suti zao, wanakutana na jamaa, wanampa sadaka, wanaondoka, wanamwacha pale pale. Walikuwa wanampa pesa isiyomsaidia kufanya kitu kwenye maisha. Ni kweli walimpa pesa, lakini pesa ilikuwa haiwezi kumuinua kutoka pale akatembea.
Ni kweli walikuwa wanampa vitu vya thamani, lakini vile vitu vilikuwa havimsaidii. Kumbuka amekaa hapo, Petro na Yohana wana wenyewe wakawa wanapita. Nisikilize vizuri. Hawa jamaa walikuwa na vitu ambavyo sio vya kawaida, walikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Kuna mtu ananisikia ninachoongea? Walipofika, Petro akamwangalia jamaa, jamaa akawaangalia. Maandiko yanasema alikuwa akiwaangalia akitazama kupata kitu kutoka kwao. Aliwaangalia akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Then wakati anawaangalia, maandiko yanasema Petro akamkazia macho naye akamwangalia, akaambia, sikia, sina fedha wala dhahabu. Niishie hapo, nisikilize vizuri. Maana yake yule aliyekaa pale alikuwa anapokea fedha, alikuwa anapokea dhahabu. Pamoja na kwamba ni kiwete, lakini walikuwa wanampa wengine dhahabu. Wanasema tunasaidia maskini. Watu ambao wamejifunza Torati wanasema nasaidia maskini, kwa hiyo natakiwa nimpe dhahabu. Anatoa cheni yake ya dhahabu anampa. Na ndio maana Petro alipofika akamwambia, sikiliza, wewe umeshakinga dhahabu za kutosha hapa, umeshakinga fedha za kutosha hapa. Akasema, lakini mimi sina fedha wala dhahabu. Kwa tafsiri rahisi, manake watu walikuwa wanampa vitu vya thamani visivyomsaidia kutembea. Kuna watu ambao wanaweza wakawa wanakupa maneno mazuri yasiyokusaidia kutoka kwenye matatizo ya ndoa ulionayo. Watu wanaweza wakawa wanakupigisha story, wanakuambia hata fulani alipitia tatizo kama lako, na wewe unaweza ukapitia, lakini kuna siku utatoka. Ni maneno yanayokosa nguvu. So kuna watu wengi ambao mna watu wamewazunguka lakini hawawezi kuwasaidia. Why? They lack power. Wamekosa nguvu. Ni kweli wana maneno mazuri, ni kweli wana ngonjera nzuri za maombi, kwa sababu kuna watu ukiwasikia wanavyoomba wanasema come on, huyu jamaa anaomba bwana, anaomba bwana. Lakini ukiangalia ukweli, je, baada ya kuomba kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu? Kwa sababu sifa sio kwamba sala za kitabuni, sio sifa kwamba unajua mchungaji wetu akiwa anasalisha anasalisha vizuri. Hapana, siri ni je, kuna nguvu katika ile sala? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwenye kizazi chetu tunachokihitaji sio maneno. Kumbuka tupo kwenye ufalme ambao tunapambana na nguvu za giza. Tunapambana na watu ambao wameshajiogesha madawa ya kichawi na kishirikina, wameshaingia kwenye mambo ya giza deep, wameshatoa kafara, wametoa kafara za wazazi wao, wametoa kafara za ndugu zao. Ndio hao tunashindana nao kwenye biashara, ndio hao tunashindana nao tupate zile tenda za kibiashara, ndio hao tunashindana nao tupate nafasi ofisini. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachoongea? Ni lazima kanisa lifahamu ya kwamba kuna uhitaji wa nguvu za Mungu kwenye maisha. Kuna hata ndoa yako inaweza ikabebwa na mtu yoyote kama ukikosa nguvu za Mungu. Sasa Mungu, mbona ulinipa mwanaume alikuwa ananipenda, na unashuhudia mwanzoni alikuwa na tatizo kama hili, lakini haya matatizo yameanza baada ya miezi 6 ya ndoa. Miezi 6 ya ndoa. Je, unaombaga? Unajua tulikuwa tuna shida kabisa. Manake mapenzi yalinoga ukasahau kuomba. Wakati umesahau kuomba, adui akaja usiku akapanda magugu, akapanda wanawake wengine, akapanda tamaa, akapanda uzinzi, akapanda uongo, akapanda ulevi, akapanda kuvuta sigara. Then anakuja mume wako anavuta sigara. Miezi 6 iliyopita alikuwa havuti sigara. Miezi 6 iliyopita alikuwa hana issues za wanawake. Ametoa wapi? Maana yake kuna muda uliridhika na mapenzi. Ulimwamini sana mume wako, akasema mwe jamani, mume wangu ananipenda, ananipenda, ni atakwambia, yani akiniambia tu hata nisiende kanisani siendi. Okay? Akikwambia hata uende kanisani usiende kanisani, uende. Then baada ya miezi 6 unakuta mume wako sio mume wako, ni mume wenu. Mume wako sio mume wako tena, ameolewa na sigara, ameolewa na kinywaji, konyagi kila siku iko mfukoni nyuma.
Akija anatafuna bigiji anasema hamna, sinywi, sinywi, wala sivuti, wala sivuti, wala sivuti. Tafsiri rahisi manake kuna nguvu imekuja imeingia ndani yake. Manake kinachohitajika tena sio maneno, kinachohitajika ni nguvu. It take power to remove power. Inachukua nguvu kuiondoa nguvu ya giza mahali. Maana yake kama kuna mahali ni shetani amekaa, shetani amekaa kwa nguvu. Maana yake kinachomuondoa shetani sio story, kinachomuondoa ni nguvu. Sometimes unakaa kanisani, kuna tabia zinakusumbua. Unajua kabisa hii tabia haifai, na unajiapiza, mwezi huu naacha. Na naanza mwaka mpya, hii tabia naacha Baba, katika jina Yesu. Hii tabia kuanzia leo Baba naiacha, naiacha. Ila kesho unajikuta umerudi. Sasa Mungu, kama nikiendelea niwe. Nawaambiaga watu usije ukaombaga maombi ya jinsi utakufa. Magembe anasemaga utakufa vibaya wewe. Unanisikia vizuri? Maana yake nini? Maana yake swala la nguvu za Mungu linahitajika hata kushinda baadhi ya tabia. Kuna tabia ambazo unazo ambazo unajua kabisa hii tabia Mungu asipoingilia kati mimi basi nimekwisha. Ni kweli ninaimba, ni kweli ninaomba, ni kweli kabisa, lakini hii tabia inanitafuna. Maana yake nini? Maana yake unahitaji nguvu ili kutoka hapo. Maandiko yanasemaje? Wamngojao Bwana watapata pesa. No. Maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata mume. Hapana. Wamngojao Bwana watapata nini? Nguvu mpya. Kuna nguvu iliyochakaa. Na ndio maana maandiko yanasema watapata nguvu mpya. Sometimes inawezekana nguvu yako imeshaisha. Hata ukichaji simu, kuna muda chaji ya simu inapungua. Unaona betri ilikuwa na baa 5 zinapungua ziko 3, zinapungua zinakuwa 2, zinapungua iko 1. Ile ni alert, mara inakuja alama nyekundu inakwambia chaji simu yako, muda wowote itazima. Wangapi wananielewa? Hata rohoni kuna wakati Mungu anakwambia charge nguvu ya biashara yako, kuna wakati itazima. Usipokuwa makini nguvu ya biashara yako itazima. Na ndio maana kuna watu wana biashara nzuri lakini hakuna wateja. Maana yake kuna nguvu imefanya nini? Imezima. That's why unatakiwa uende tena kwa Baba. Rakatosh kabahadas leketelebelatas rakatabalabada jakatalabadias reketayabadaba yakatalabada. Nijaze nguvu, nijaze nguvu kwenye biashara, nijaze nguvu kwenye ndoa yangu. Rakatai repasakata. Na sasa wewe unakutana na watu kanisani, wakati watu wanaomba nijaze nguvu, mtu anaangalia rema shada mama mama rema mama. Wewe una maruhani. Wewe ujijui, wewe una maruhani yanayokuzuia usijae. Hujai kutana yale mabeti ambayo unayachaji, alafu unayachaji yanatema beti. Unachaji masaa 6, unaenda kuangalia unakuta chaji ya 10%. Hata kanisani kuna watu ukija unataka wajazwe nguvu unachomeka. Anaanza rima mama riko baba baba baba. Amalizi tu shede. Unafikiri anaomba, kumbe anaangalia kwa muda. Anafikiria hivi dada Joy si alisema ataenda kulala kwangu baada ya mkesha. Rima mama. No. Ukikaa kwenye muda wa kujichaji, kama tunajichaji dakika 10, wote tunajiingia, tunajichomeka kwa nguvu. Maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Jichomeke kwa nguvu kwenye umeme. Hakikisha umejaa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Hakikisha biashara yako huku ndani unasikia nguvu ya kwenda kufanya biashara imekuja, nguvu ya kwenda kuitunza ndoa yangu imekuja. Shakatakabalata rakatakatakaba rakatakaba lakata. Kama mama fulani ana ndoa yake iko vizuri, achana naye. Wewe kaa lakatakadaka raketekebalata shakatalabalata yantetelagadia rakatakabalabada etala.
Rekete, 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 rakatakaba, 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 enta, enta, rakabe, rakatakabo, entokopa, elakatale, rakatabada, elekateliagada, rakadebedebede, radededededede, lakatagade. Unapoendelea kujicharge, 10%, 20% zinapanda 30, zinapanda 40, zinapanda 50, haya kabaraba, unafika 70, unafika 90, jekete rakata mara 100. Unajua mwaka 2025 lazima nitoboe. Hautatoboa kwa sababu wewe ni dada mzuri, unatoboa kwa sababu kuna nguvu iko ndani yako. Unapotaka simu yako ikae chaji mpaka jioni, unafanyaje? Unahakikisha iko full 100. Kuna watu wanataka waone nguvu za Mungu mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, waone nguvu za Mungu mwezi wa sita, waone baraka za kifedha mwezi wa tisa. Umejichaji vya kutosha? Tatizo unaomba, umeshazoea. Unajua hapa tunaombaga, tunafungaga. Tena Pastor Rich akishikaga mic, yani nakwambia anapigaga ile, anapigaga. Yani tunamwangalia pastor mpaka jasho linatoka. Acha ujinga wewe. Hapa nikwambie Pastor Rich ana ndoa yake, ana mambo yake, ana maisha yake. Na wewe una maisha yako. Unayelala njaa wewe, Pastor Rich anakula na mke wake. Unanielewa ninachoongea? Unayepigwa vibao wewe, Pastor Rich yuko safi na mke wake. Wewe ndio unahitaji charge kwenye ndoa yako. Unahitaji charge kwenye afya yako. Sometimes unaona kuna vitu haviendi, unasema hapana, maana yake charge imepungua. Sheteba, radaba, jataka. Achana na mambo ya kuangalia mama fulani wewe. Unakuja hapa na urembo wako, urembo wako haujakusaidia mpaka sasa hujaolewa. Ni mrembo lakini hujaolewa. Una makalio lakini hujaolewa. Angalia makalio yako yamekuongezea nini basi? Anza kutumia nguvu za rohoni. Jekebadabayate ratakaba rekete. Wewe dada ni simba, anza kunguruma mkayaba letetelebelegedias lakatatatadabadabada eleketeleketelepelete eleketelepelekatia lakata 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 yateke paradabadaba elakata. Achia mme wangu lekitakalagabaya elakaparatete. Mme wako amefungwa mtoni, lazima uingie kwenye maombi. Leketia, achia mme wangu. Jakatai, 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 jakatai. Unachukua msumeno katika ulimwengu wa roho, unakata kufuri. Jedebedeba entakaba. Hata kama umetupa funguo, haijalishi funguo zilikotupwa. Jetekebalagaya rakatakayaba entekebelata lakatakapaliada lakatalabaladia lakateliaba ratata lekete lakata ayapa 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 ayapa. Achia ndoa yako, achia biashara, achia biashara, achia biashara, achia wateja, achia wateja. It take power, inachukua nguvu. Kuna watu hapa kwenye ukoo zenu mmetoka huko, mmeshalogwa vya kutosha. Babu alikuwa anachinja makafara, anasema wajukuu zangu wachelewe kuolewa. Miungu nimewapa wajukuu zangu wote na watoto wangu wote na ukoo na ukabidhi kwa. Kuna watu mlishakabidhiwa kwa mizimu na mashetani. Mwaka huu wakati mnaingia, kuna wengine majina yenu yalishatajwa kwenye madhabahu za kishetani kwamba huyu ni ndugu yetu asiendelee. Kuna watu mmeshapigiwa mstari, mtafanikiwa ni kweli, lakini mstari huu mwekundu hakuna kuvuka. Faida ya kufika kuwa tajiri una milioni 2. Kuna watu mpaka hapa hapo na wameokoka hawajai kujua hata milioni 2 inasomekaje. Na unaniangalia cheki. Kuna maruhani ya babu yako yamekaa kule, yote yamekushika. Njoo vijana wa kiume 6, 7. Kimbia, fanya haraka. Vijana wa kiume, wewe umevaa suruali una shida gani? Kijana wa kiume. Hivi ni mabinti wote nyewe hapo nyuma, wote mabinti. Nimesema vijana wa kiume. Unaweza ukawa unaongea kumbe hata shetani amekamata vijana amewafanya kuwa mabinti. Ndio hilo sasa unakuta unahubiri, kumbe unagundua kuna shida zinaendelea. Kumbe kuna mambo mengi yako hapo.
Mungu awabariki. Now, nigeukieni huku. Nigeukie huku. Njoo, njoo, come, come, come. Panga mstari wawili tena. Wawili, wawili. Yes, njoo, njoo, wewe njoo. Simama mstari watu wawili wawili. Mtazame huku. Yes, that's what I mean. Simama hapo. Haya, simama nyuma, na wewe simama nyuma yake. Aha. Amen. Huyu mtu anatakiwa abarikiwe apate bilioni 1. Apate ngapi? Bilioni 1. Kuna agano la babu na bibi. Nisikilize, ukiokoka unakuwa wa Yesu. Ila kumbuka vita haishi. Farao hasemi nimekuachia, anakufuatilia. Na I want to tell you the truth, umeokoka ni kweli. Baraka zote za Yesu unazo. Ila shetani hapa sasa. Simama tu nisikilize. Hapa hawa ndo walinzi wa ukoo. Wanasema hakuna mtu anatakiwa apate bilioni 1. Bilioni 1 iko wapi? Iko hapa. Maana yake kuna maagano yalifanyika. Kafara zinatolewa kila mwaka. Tena kuna kuhani wa ukoo anayeenda kuagua kwenye mizimu, anawataja kila mwaka, watoto wa fulani, watoto wa fulani. Na ndio maana kuna watu wengine mpo hapa amuolewi, kumbe mlishatajwa huko. Waendelee kuwa kama shangazi zao. Na ndio maana ukitokea unakuwa, yaani wewe umefanana kabisa na shangazi. Shangazi yako alikuwa hivi hivi. Sometimes naambia hapana, sifanani na shangazi bwana. Mnanielewa ninachoongea? Sometimes sio sifa kufanana na ndugu zako hata waeleweki. Yaani wewe jifunze tu kusema hapana, sifanani nao kwa kweli. Mimi hapana, nipo kivyangu. Sio sifa. Yaani wewe uolewi unaona unafanana na ndugu zako. Yaani dada zako hata wenyewe walikuwa hivi hivi. Yaani walikaa kama miaka 35 hivi ndio walipata mume. Na wewe sasa hivi una miaka mingapi? 30. Na unaendelea kudunduliza. Yanakuja mahusiano ni kama yanachomeka, yanachomoa. Miezi miwili kijana anasema sijisikii. Baraka za billions ziko kule. Hawa jamaa kazi yao ni kuzuia. Pita pale, mnamzuia huyu bwana. Zuia asipite kabisa. Asipite kabisa. Rudi huku yule. Bwana hawezi kupenya kwa sababu hana nguvu ya kutosha. Huwezi ukapenya kwa sababu hapa kuna nini? Kuna ukuta. Mwambie jirani yako inachukua nguvu. Mwambie tena inachukua nguvu. Jamaa amejaa story za Biblia lakini hakuna nguvu huku ndani. Amejaa hadithi za mchungaji za kuchekesha. Na ndio maana sio sifa mchungaji akisimama madhabahuni anachekesha, anasema leo mchungaji anatuchekesha je? Anakwambia baada ya hapo hakuna kitu. Unatakiwa kila mara baada ya ibada kuna kitu kinakuwaka moyoni. Lazima niende kuwa mtu wa namna fulani. Lazima kwenye biashara yangu nitoboe. Lazima kwenye ndoa yangu nitoboe. Usiwe unakuja ibadani ni kama umetoka kusikiliza motivational speakers. Jamani, akwambia leo tumecheka. Mchungaji alivyosimama pale, wewe hata ungekuwa ni wewe leo ungehudhuria ibada, yani bwana wewe umekosa. Umekosa ni, yani tumechekeshwa.